Na tukiachana na taarifa hiyo ya inayofungamana tu na elimu, tuangazie jukwaa la afya yako. Saratani ya koo ni miongoni mwa magonjwa ya kutisha, ingawa baadhi ya wagonjwa wa saratani ya koo wanaweza kutibiwa na kupona kabisa. Kuna mjadala miongoni mwa matibabu juu ya tiba sahihi ya ugonjwa huu. Bila kujali ni aina gani inayotumika, karibu aina zote za tiba za saratani hii huwa na madhara kwa mgonjwa na wakati mwingine kusababisha kifo badala ya kupona. Celestina Naema na taarifa hiyo.
Kuna aina kuu mbili ya kansa ya koo, nazo ni adenocarcinoma na squamous cell carcinoma. Aina hizi hutofautiana kulingana na jinsi seli zake zinavyoonekana kwenye darubini. Hata hivyo, pamoja na tofauti hizi za kimuonekano, utambuzi na matibabu ya aina hii za saratani ya koo hufanana. Aina zote hizi mbili huanza kuathiri seli zilizo katika utando wa ndani wa ukuta wa koo, yaani mucosa, kabla ya kusambaa maeneo mengine. Ingawa chanzo halisi cha kansa ya koo hakijajulikana, kuna baadhi ya masuala ambayo yanaweza kusababisha saratani hii ya koo.
Lakini kitu kingine ningependa kuongelea leo ni tiba ambayo ipo. Ukigundulika ugonjwa kwa mapema sana, unaweza ukapata tiba, na sehemu kubwa ambayo inaweza kusababisha au ikakusaidia kupona ugonjwa ni kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ikipatikana kwa mapema sana, utafanyiwa upasuaji, utatolewa ule uvimbe, na siku hizi kwa wataalamu wetu hapa Tanzania wapo ambao wanaweza kufanya upasuaji namna hiyo ukapona, na baada ya hapo ukafuatiwa na tiba zingine ambazo ni chemotherapy, mionzi, na hizo ni tiba tatu kuu za huu ugonjwa.
Kuna masuala ambayo yanaweza kusababisha mtu kupata saratani ya koo na ni kama umri uliozidi miaka 65 na jinsia. Utafiti unaonyesha wanaume wana uwezekano wa kupata saratani ya koo, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kupindukia, matatizo ya tumbo na kadhalika.
Sisitiza wananchi kuendelea kujitahidi kadri wanavyoweza kuacha kuvuta sigara. Kwa hiyo sigara moja kwa moja ina uhusiano na huu ugonjwa. Pia hatarishi nyingine ni utumiaji wa pombe, sana sana pombe kali. Ukifanya kwa sehemu ambayo ni zaidi ya kawaida, unaweza ukajiweka hatarishi kupata huu ugonjwa. Nyingine pia ni uzito uliopitiliza, kwa Kiingereza inaitwa obesity au overweight. Obesity ni mbaya kuliko overweight, lakini uzito. Kwa hiyo ukiweza kucontrol uzito wako ukawa uko chini, basi hatarisha kupata ugonjwa na yenyewe na nini inapungua.
Dalili za saratani aina hii ni kama chakula kukwama kwenye koo. Siku za mwanzo mgonjwa anaweza kushindwa kumeza chakula kigumu, kisha cha majimaji na baadaye akashindwa kumeza hata mate. Maumivu wakati wa kumeza chakula, hasa chakula kigumu, maumivu kwenye kifua au mgongoni, kupungua uzito, kiungulia, sauti ya mkwaruzo au kikohozi kikavu cha zaidi ya wiki 2 miongoni mwa dalili zingine.
Ni kikohozi. Mtu unapata kikohozi ambacho mara nyingi ni kikavu, na ukiangalia mapafu unakuta hayana tatizo lolote, naona una homa. Maana tumezoea kwamba kikohozi mara nyingi ni kwa watu ambao wana pneumonia, lakini dalili moja pia ni kikohozi. Dalili nyingine ni kupoteza uzito, unakuwa huwezi kula vizuri na muda unavyozidi kwenda uzito unapotea.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Celestine Naema.